Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshikie kiongozi wa umma Profesa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu Waislamu, moja kwa moja tutaanza na maneno yake Profesa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, maneno ambapo anasema la yadkhulul janna illa mu'min. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa maneno yake matukufu akitukumbusha akituambia kwamba hamna mtu ambaye ataingia katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ule mtu ambaye ni mwaminifu. Na hapo moja kwa moja tunamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, je, watu waaminifu sifa zao au wamejipamba na sifa gani? Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala dusha katika Sura Al-Anfal kuanzia katika haya ya pili, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha zile sifa ambazo ni za waumini, akianza atuambia hakika waumini ni wale ambao likitajwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala wanapata na hofu katika nyoyo zao. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa leo hii Allah anatajwa husikii woga katika nyoyo yako, itizame vizuri nafsi yako ndugu yangu Muislamu, kwa sababu huwezi kuacha kusikia ukisikia jina la Rabbul Alamin, la Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, la yule ambaye anaruzuku kila kitu ambacho kinapatikana hapa duniani, hata katika mabahari, hata huko katika samaa. Basi huyo ambaye amevilea hivyo vyote, jina lake likitajwa, waumini wa kweli wanasikia nini? Wanasikia hofu katika nyoyo zao. Aya inaendelea inasema, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na hivyo hivyo wakisomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, wakisomewa na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika Qur'ani, zinawazidishia imani. Ndugu yangu Muislamu, zinawazidishia kuendelea kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amesikia ni maneno ya Rabbul Izza Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun. Hivyo hivyo hao watu ambao ni waumini, sifa ambao wamejipamba nao, basi huwa wanatawakali kwa Allah katika maisha yao, chakula chao, riziki yao, kila kitu ambacho wanapata hapa duniani wanakitawakali kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakumbuka ya kwamba kila kitu bila Allah hakiwezekani, ila kila kitu ikiwa na Allah katika nafsi yako na kumwamini, kila kitu kinawezekana. Ndugu yangu Muislamu, haya ya kufuata inaendelea inasema, alladhina yuqimuna sala, basi ni wale ambao wamesimamisha swala tano. Ndugu yangu Muislamu, wanamsujudia Allah kila siku mara tano kwa siku. Ndugu yangu Muislamu, wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala mara tano usiku na mchana. Ndugu yangu Muislamu, haya yote wanayafanya kwa sababu gani? Kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwetu kuna wale ambao wataki kumsujudia Allah. Tizama sijida Allah kaipa daraja gani katika mbinguni. Hupo tunasikia ya kwamba Ibilisi alipokuwa na mamalaika kabla hajatolewa katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Allah kumuumba Adamu, aliwaita malaika na Ibilisi ili waweze kumsujudia Adamu kwa kumpa heshima. Malaika walifanya hiyo kwa sababu ilikuwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Ibilisi alikataa kumsujudia Adam, na kutokana na hilo kosa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemtoa katika rehema zake. Jifikirie hewe binadamu, ikiwa Allah kamtoa Ibilisi katika rehema zake kwa sababu ya kuacha kumsujudia Adam kama heshima, vipi wewe ambao unakataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe una nafasi gani mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ala akatoa amri tuweze kuswali swala tano kwa wakati wake, wewe hutaki kumsujudia Allah. Hivi utamjibu nini Allah wakati mtakapokutana macho kwa macho? Utamjibu nini Allah yaumul qiyama wakati utakapoulizwa ulikuwa unafanya kitu gani ili uache kuswali? Ndugu yangu Muislamu, kwa hiyo na hiyo ni sifa ya waumini, kwanza wanasimamisha swala alafu na kwa wakati wake. Na sio hivyo tu, wanayatoa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku. Alladhina yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale ambao wamesimamisha swala na wanatoa katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kawaruzuku. Kumbuka ya kwamba hicho kipato ambacho unakipata, kuna kile ambacho ni halali uweze kukitoa kwa sababu ya maskini. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka ya kwamba ya leo kama una mali, kama una shughuli nyingi ambazo Allah kakutilia baraka ukapata franga, ipo siku dunia itazunguruka nikakuzungurukia ile mali yako ikafilisika, kampa mtu mwingine. Kwa hiyo hapo ndipo utakuja Kutambua na kuelewa maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema kama tadini tudan. Mtume alipomaanisha akisema kile ambacho unafanyiwa na wewe, kile ambacho unafanya na utafanyiwa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo fursa hii ambayo Allah amekupa mali, amekupa fasi ambapo unachuma 200 300, kula kidogo kingine wape wa maskini, ndugu yangu Waislamu, kwa sababu nahnu najui, sisi tunasikia njaa, walakin na'lam mata sanakulu, lakini tunajua ni wakati gani tutakula. Lakini hivyo hivyo kuna wengine ambao wanasikia njaa labda hawakula na hawajui ni wakati gani watakula, ndugu yangu Muislamu. Kwa hawa ambao hawajui ni wakati gani watakula, kuna kile ambacho Allah anakuruzuku, inabidi wewe ukitoe ili uweze kuwapa na wao waweze kupata chakula, ndugu yangu Muislamu. Baada ya hizo sifa zote Allah kuzitaja na kuzidhihirisha katika maneno yake, Allah aliendelea akidhihirisha na malipo ambayo atawapa waumini akisema ulaika humul mu'minuna haqa. Jambo la kwanza, hao ndio waumini wa kweli, ndugu yangu Muislamu, ambao watakuwa peponi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jambo la kwanza, lahum darajatu inda rabbihim, basi wana daraja kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku ya Kiyama ambapo watu tutakuwa katika misukosuko tofauti, wengine tutakuwa katika shida tofauti, lakini hao watakuwa wamekaa katika viti vya enzi wakikaa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah akiwainua daraja kutokana na vile ambavyo walikuwa wakivitenda, ndugu yangu. Hilo ni la kwanza, lahum darajatu inda rabbihim. La pili, wa maghfira, na hivyo hivyo wana maghfira kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yupo tayari kuwasamehe muda wowote kwa sababu wamejipamba na sifa za uaminifu. Na la mwisho, ndugu yangu Muislamu, Allah amewaahidi ya kwamba atawapa riziki iliyokuwa nzuri hapa duniani, na hivyo hivyo hicho ni kitu ambacho kinawafanya watu tunaamka usiku na mchana, tunawafanya watu tunakataana kwa sababu ya kupata riziki. Lakini Allah amewaahidi kabisa waumini wa kweli, Allah atawapa riziki, riziki ambayo mwemo baraka na riziki ambayo ni nzuri, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo jitahidi uweze kutafuta sifa hizi uzivae, hata mtu akikuona aone ya kwamba hizi sifa unazo. Hivyo ndivyo kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhera. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.